Kubwa katika gazeti hili ni Magufuli ahidi neema kwa vijana 2000 JKT. Ni walioshiriki kujenga ukuta wa Tanzanite Mirerani, ampa mgunduzi wa madini hayo shilingi milioni 100. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema marais wawili wa zamani wafungwa, Zuma atinga kotini. Lakini habari nyingine inasema baba yake Nondo afunguka uraia wa mtoto wake. Wakati taarifa nyingine inasema maisha ya Abed Amani Karume, historia isiyochosha kuisoma. Ni toleo maalum la Karume, habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 25 na 20 na 36 wa gazeti la Mwananchi. Uwaathiri kisaikolojia, majina wanayopewa watoto uwaathiri kisaikolojia. Ni habari hiyo ambayo kwa undani wake inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Wabunge wataka watumishi darasa la 7 kurejeshwa kazini. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Waziri Ummy, mpango wa afya kwa wote ni gharama lakini unawezekana. Ni ripoti maalum hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 5. Nigeukie katika gazeti hili la Mwananchi katika habari za michezo. Katika habari za michezo nasema Kidunda adundwa ngumi, michezo ya madola. Kidunda adundwa ngumi leo. Ni matumaini yote ya Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya Wolaita Dicha leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam yapo miguuni mwa washambuliaji Ibrahim Ajib, Pius Buswita na Juma Mahadhi. Lakini Wambura mambo magumu, hadai hajakata tamaa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele, kukiwa kuna picha inamuonesha Rais Magufuli akiwa anamshika mzee Ngoma ambaye ni mgunduzi wa madini ya Tanzanite, akiwa anamshika hapo jana katika uzinduzi wa ukuta kule. Katika ukurasa wa nyuma, Lissu ngoma nzito, matumaini ya bunge kulipia gharama zake yafifia, familia yaendelea kupigania haki. Bunge Job Mashariki Tundu Lissu Chadema linaendelea kufanyiwa kazi. Spika Ndugai ametoa kauli hiyo wakati ambapo Lissu bado yuko kwenye matibabu kule Ubelgiji. Lakini kiama kingine chaja, serikali yafukua makaburi ya mabilioni ya CIS, wafanyabiashara maarufu waliohusika wapewa siku 30 kurejesha. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Wasiojulikana wavamia kijijini, wateka watu 6. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini mgunduzi Tanzanite azawadiwa milioni 100. Habari kwa undani wake inapatikana katika ukurasa wa 6. Hizo ndizo habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele. Katika upande wa michezo, Wambura agonga mwamba TFF. Lakini wanaume kazini leo, ngoma Tambwe waumia tena. Ni gazeti la Tanzania Daima. Lakini Harmonize na heshimu uamuzi wa Zari. Gazeti la Tanzania Daima katika michezo. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu linaonekana hivi. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linaonekana namna hii. Gazeti la Uhuru ukweli daima, aliyevumbua Tanzanite aula JPM John Pombe Magufuli akimsaidia kukaa kitini mvumbuzi wa madini ya Tanzanite mzee Jumanne Ngoma wakati wa uzinduzi zunguka mgodi wa madini hayo Mirerani, wilaya ya Simanjiro. Pili. Dr. Shein ahimiza waondolewe msukuma huyo. Mongela avunja mkataba wa ujenzi wa hospitali ya Buchosa, lakini Trump ashangaa malipo ya wakili wake. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele. Katika habari za michezo, Uhuru linatuambia Yanga piga Mbula chali. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 30. Manchester City, Manchester United, nani kupasuka leo? Habari zaidi katika ukurasa wa 16 na 17. Emre can out ni kiungo wa timu ya taifa ya Ujerumani huyo. Roma yamvaa Balotelli. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika gazeti la Uhuru.
Leo, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana katika ukurasa wa nyuma kwa asubuhi ya leo ya April 7. Niangalie katika magazeti ya michezo, nianze na gazeti la Mwanaspoti ambapo linasema wepesi tu watatulia mapema. Kuna picha hapa zinaonyesha washambuliaji wa Yanga, namuona Buswita, lakini pia namuona Ajibu, bila kumsahau kiungo wao Thaban Kamusoko. Mara ya mwisho Yanga kutinga hatua ya makundi ilikuwa ni 2016. Lakini habari nyingine inasema kombe la shirikisho Yanga Welaita leo Jumamosi saa 10 Islam Young African, ambapo Lostad atakuwepo golini kama kawaida, Kesi, Dante, Ninja, Mwinyi, Mahadhi, Kamusoko, Martin, wakati wa washambuliaji atakuwepo Buswita, Ajib na Mhilu. Lakini habari nyingine nasema the strong one VC the special one, ni Jose Mourinho. Lakini habari nyingine inatuambia kuchukua ubingwa daraja la timu ya ubingwa. Mabosi wa Simba wa aha, ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini kimenuka, Wambura TFF mbele kwa mbele, Pluijm aitaka Yanga. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti nasema fainali ndio lazima niseme wazi, nilipoona mwamuzi ni yeye nilihofia sana, maneno ya Jose Mourinho hayo. Lakini kwa upande wa Pep inasema kupoteza mechi kwa Liverpool si kuwa hatuwezi, matokeo ni uwanjani. Guardiola huyo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo. Na katika ukurasa wa nyuma linaonekana na hii kuna picha ya Pep Guardiola pamoja na Jose Antonio Mourinho. Gazeti la Champion linatuambia wanatoka sasa. Wanatokaje sasa? Leo Jumamosi Yanga vs Welaita saa 10:30 Taifa. Mkude gari limewaka, hata kafu wakiwabeba wanatokaje sasa? Lakini Bosu auza siri za Yanga, Lwandamina habadili mfumo. Wakati habari nyingine anasema Mfaransa ashusha striker mbadala wa Boko na Okwi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili hapa la Champion. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili nasema Guardiola tunachukua ubingwa mbele ya Mourinho. Wenger yupo serious Europa. Alonso Hispania itatua kila kitu. Gazeti hili la Champion. Na hivi ndivyo ambavyo linaonekana katika ukurasa wa mbele kwa asubuhi ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion linaonekana namna hii. Nikishika gazeti la Risasi, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za udaku, wenyewe wanapenda kuyaita magazeti pendwa. Wakati akienda kutoa mahari bwana harusi afariki. Kwa kuna picha hapa bibi na bwana harusi, nyingine ikiwa inaonyesha bwana harusi enzi za uhai wake. Ni siku chache kabla ya ndoa, bibi harusi ashuhudia kifo chake. Siri bata za Zari Dubai za fichuka, ni gazeti la Risasi hilo. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Tunda apigwa marufuku Video Queen. Madai ya ufisadi wa pesa zao ni wananchi wakinukisha ofisi ya serikali. Madai ya ufisadi simulia gazeti la Risasi hilo. Na hivi ndivyo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili linaonekana namna hii. Habari katika magazeti yetu kwa kuangalia katika gazeti la Sani. Waraka wa maaskofu watua Vatican. Waraka wa maaskofu watua Vatican wa ulimwengu mzima. Nandi atakiwa kuvunja penzi lake, lakini ni baada ya kuomba ushauri wa cha kufanya. Dereva wa Lissu atoweka ghafla. Lakini nikiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili linasema ke maiti ya goma kuingia kaburini kwa saa 5. Hot news. Mrembo adai kumpachika mimba Wema. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Sun. Lakini du, Kajala akili kupachikwa ujauzito. Arakeli adaiwa kubaka kitoto cha miaka 14. Ka Lulu naye atoa waraka akiwa gerezani. Ndizo habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Sun, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana kwa asubuhi.